Ya, nafikiri maamuzi ya kwamba tunakwenda mabadiliko yalishafanyika. Kwa hiyo sidhani kama kuna room tena kurudi nyuma. Maana yake ni kwamba sasa ni kukamilisha yale ambayo tayari tulishayaazimia hapo awali, na tukaamini kwamba tunakwenda kwenye utaratibu wa uendeshaji wa kisasa. Haya maamuzi ambayo wanachama walishafikia tokea mwaka 2017 huko. Kwa kilichokuwa kinazuia kutokamilika ilikuwa ni club sasa kucomply na nini ambacho serikali inataka na kudhibitisha hilo. Ndio maana naibu waziri alisema kwamba kuwaisha, kama mtawaisha, kama mtasimamisha, kama mtachelewesha, ninyi wenyewe. Serikali haitawafuateni kwambeni fanyeni au msifanye hiki, hapana. Kwa hiyo ni kweli kwamba huu mchakato ulichelewa, lakini sasa kwa maoni yangu na jinsi ninavyoona ni kwamba mchakato sasa nafikiri unakwenda kufika mwisho, kwa sababu vipengele muhimu ambavyo vya kisheria ambavyo vipo katika sheria za nchi sasa vimekwenda kufuatwa. Na kubwa ilikuwa nini? Ilikuwa ni klabu iendelee au klabu ihodhi au imiliki asilimia 51, kitu ambacho kipo. Cha pili ilikuwa ni swala zima la wawekezaji. Katiba sasa imerekebishwa kwamba kutakuwa na wawekezaji, maana yake atakuwa ni zaidi ya mmoja, na ndio matakwa ya sheria inavyotaka kuwa na mwekezaji zaidi ya mmoja. Kwa tunatarajia sasa kwamba kwa katiba hii sasa, na kwa kuwa tayari katiba imewapa sasa mamlaka wadhamini au kwa maana club trustees kwenda kukamilisha hili zoezi la mabadiliko kwa niaba ya wanachama, basi itazingatia katiba iliyopo na mwisho wa siku kabla ya kufanya maamuzi italeta kwa wanachama kupata baraka. Kwa mimi naamini hili swali linakwenda kufika mwisho sasa.
Godfrey Nyange Kaburu, unafikiri Simba kuwa wa kwanza kuingia katika mchakato huu kumekuwa na faida nyingi ama hasara? Maana tumeona wakikwaruzana, wakitengana, wakiumizana katika kutofautiana namna gani ya kwenda katika mchakato. Kipindi hicho hicho tuliona Simba ndo wakati ambao mwekezaji angalau alianza kuweka fedha na akaanza kufanikiwa kwenye upande wa michuano ya kimataifa.
Mimi niseme kwa mimi na vitu vingi vya kusema hapa. Ya kwanza ni kwamba kuna faida kubwa ya kuingiza nguvu ya ziada ambayo italeta pesa, italeta pia na manpower kwa maana ya watendaji, italeta weledi, kwa maana itaingiza professionalism katika usimamizi na uendeshaji wa biashara ya mpira. Kwa hiyo tunahitaji sana wawekezaji. Hilo swala halina muda, halina maelezo yoyote. Hilo la kwanza. Lakini pamoja na hiyo, nadhani tujiulize kwa nini tumechelewa. Kwa nini tumechelewa? Je, nani alaumiwe kwenye hili? Mimi niseme ukweli kabisa kabisa, moyoni kabisa, kwamba kama kuchelewesha tumechelewesha si wenyewe, na kama kuwaisha tungewaisha si wenyewe, kwa sababu hii sheria zote, sheria ya RITA, sheria ya baraza, sheria ya FCC, sheria ya makampuni, sheria zote zilikuwepo siku zote. Kwa hiyo ilikuwa ni sisi kwenda kutimiza mahitaji ya sheria, kitu ambacho nikiri kabisa kwamba sisi hatukufanya hivyo. Hizi sheria zote zilikuwepo, sisi tulikuwa hatutaki. Inawezekana labda ni sisi kwa maana ni klabu au kwa maana ya uongozi ulio madarakani ambao zaidi kwa kiasi kubwa una nguvu ya mwekezaji. Kuna vitu walikuwa havitaki. Ili imefika muda sasa ameona kabisa kwamba haiwezekani tena. Kwa hiyo waamua kuvikubali na kuviweka kwenye katiba, na ndio maana tumefika hapa sasa. Mimi naamini kabisa kwamba kwa katiba hii ya sasa uwekezaji utafanikiwa kwa sababu umekidhi mahitaji ya sheria ya baraza la michezo, umekidhi mahitaji ya sheria ya RITA kuhusiana na mambo yote ya uwekezaji, mambo yote ya umiliki wa mali za wanachama kwa maana ya trustees, umekidhi mahitaji hayo. Kwa hiyo sasa sioni pingamizi tena la kwa nini tukwame. Kwa hiyo kusema serikali imetukwamisha, mimi nitakataa.
Kwa
Labda yalikuwa ni nje ya mahitaji ya sheria, lakini pia inawezekana kwamba upeo wetu wa ufahamu pia haukuwa mkubwa. Kwa hiyo baada ya muda sasa tumejifunza, tumejua, sasa tunakwenda kukamilisha.
Godfrey Nyange Kaburu, wewe ni mzoefu mzeefu pia kwenye upande wa uongozi. Mimi kwa nilivyoshuhudia miaka ya karibuni imekuwa ngumu sana hata zamani kupata wawekezaji ambao wanaamini katika mpira wa miguu, kwa sababu imekuwa ikizungumzwa hasara, hasara, hasara. Wawekezaji wengine kweli watapatikana wa kuweza kuweka fedha sambamba na mwekezaji wa sasa Mohamed Dewji?
Ya mimi kwanza niseme mpira unahitaji pesa, na biashara yoyote ina faida kama tu itafanywa katika usahihi. Mimi naamini biashara ya mpira ina pesa, naamini hivyo. Na mimi kwa maoni yangu naona kwamba the way klabu inavyoendeshwa kwa sasa haitoi room ya kutoa faida, lakini kama itaendeshwa katika uhalisia wa professionalism, hasa mpira ni mpana sana na umeprove ulimwenguni kote kwa mpira una faida. Na ni kwa hiyo ni msifu Mo kwa kuwa na ile kujitolea au kuwa na kiburi na kuamini kama mpira ni biashara, kwa sababu imefungua milango ya watu wengine sasa kuanza kusogea na kujaribu kuja, na hilo mimi naamini itausaidia sana mpira. Amekuwa na uthubutu, na Mo yeye tayari ni mtu ambaye yuko tayari na yupo naye sasa, na sina shaka kwamba ata katika utaratibu mpya bado ana nafasi yake, kwa sababu yupo ndani. Kwa hiyo atachukua kile ambacho anachokihitaji katika utaratibu wa katiba hii mpya. Kwa mimi naamini Mo bado tutaendelea kuwa naye, na naamini bado kuna room ya kupata wawekezaji wengine. Lakini sio hiyo tu, wanachama wa Simba wanaweza kuwa ni sehemu ya wawekezaji kwa wingi wao. Kwa mfano, tunaweza tukasema 10% ya thamani ya uwekezaji kuwe na consortium au kuwe na trust ya wanachama kwamba inatakiwa ku raise labda bilioni 10 au bilioni 10, ku raise bilioni 10 ili kupata 10% ya shares au 5% au 15%. Kwa hiyo tunaweka lengo kwamba kila mwanachama ukitaka kuingia kwa share, unachukua share zako, unanunua share zako kupitia mgongo huo wa wanachama ni milioni 2, milioni 5, anaweza anachukua share pale, na naamini tunaweza tukafika sehemu wanachama kwa ni sehemu ya wawekezaji ndani ya klabu ya Simba kwa wingi wao, sio moja moja. Hata kama hatatokeza mtu mwingine, kuna chama tunatosha kabisa Mo, kwa sababu ana uwezo, ana uthubutu na ana jicho la biashara kwenye mpira, ameona hilo. Kwa na sisi pia ambao tuna hela lakini hatuwezi kutoa bilioni 50, lakini hatukosi milioni 5, 10, 20. Kwa hiyo tukiwa wengi tuna uwezo bado wa kununua shares na tukatengeneza group la watu 5,000, watu 10,000, linatoa 500,000 kwa kuanzia au milioni, milioni 2. Ukijumlisha zile utafika huko. Kwa hiyo bado si wanachama wenyewe tunaweza kuwa ni sehemu ya wawekezaji nje ya kupata mtu mfanyabiashara wa nje. Kwa hiyo mimi naamini yote haya yanawezekana kama kukiwa na utaratibu mzuri, kukiwa na katiba nzuri, kukiwa na sheria nzuri za na mazingira mazuri ya biashara ambayo yatawavutia watu kuja na kuweza kununua hisa za umoja, kwa maana ya kuwa na umoja wa wanachama ambao kwa pamoja wanaweza wakatengeneza trust yao ikawa ni sehemu ya wawekezaji ndani ya klabu ya Simba.